Mtandao umetumia zile apps pengine kwa kufanya mambo fulani yako katika utafutaji?
Naam. Nimetumia app ingine inaitwa OpenAI. So unaweza ingisha prompts kama unaipatia instructions ya tuseme kama nataka sana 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 ya digitali. Kama hizi artworks tunafanya online, tunauza kwenye blockchain. So unaweza ingisha instructions hapo, alafu inakupatia kama tunaona kama vile tunafanya artwork. So ukishaingisha hizo instructions ndio inakupatia image tofauti. Sasa hiyo ndo naweza tumia, lakini situmiangi fully AI, na mix katika kazi yangu ndo kuna ubunifu wangu wa kibinafsi, alafu unaongeza sea mashine. Naam.
Utagundua kwamba watu wengi sana ambao wanatumia AI mara nyingi sana ni wale jamaa ambao wanafanya kazi za arts vile, hasa uchoraji. Pia kuna wale nasikia kwamba hata wanatumia pale apps kwa kuzichora baadhi ya arts fulani fulani. Kwa mfano logo yetu pale Radio 47, kuna uwezo kwamba unaweza tumia ile app kwa kuichora. Kuna zile pia zingine kwamba wanafunzi pia wanazitumia kwa wingi. Hivi unafanya kitu kipi ambacho pengine katika kabla hujafikia pale katika AI kuongezea pale ujuzi wako fulani, ni kitu kipi ambacho unakishughulikia kwanza mwenyewe?
Uzuri ni unafaa kujifunza peke yako kwanza. Kama mimi nilijifunza kutumia YouTube. Alafu ukishajua sai the foundation yenyewe, ndo unaweza ongezea sai AI. Shida ya kwanza na AI ni utajua the important general steps kabla sasa uongeze AI. Ndio maana sasa ningependa watu wajue unajifunza kwanza kabla sasa uingishe vitu za mashine. Yeah, so that
Yaani kuna swali ambalo nilikuwa nimeuliza ni kwamba pengine kazi ambayo mwenyewe unaishughulikia kwa sasa hivi, kazi ambayo unaifanya ni kazi ipi ambayo umekuwa ukiifanya alafu sasa ndio unaongezea pale AI pengine. Lakini kitu ambacho unakishughulikia kwa sasa hivi ni kitu kipi?
Oh, sasa nauzanga artwork huko blockchain. So nikifanya piece moja naweza ongeza some aspects na kuongeza na AI. So tuseme kama kuna uchoraji wa mtu, alafu hapo kuna elements zingine huko nyuma kama let's say flowers. Sasa naweza ongeza hizo flowers na AI. So una mix kazi yako ama photography, alafu unaongeza sasa aspects za AI hapo katikati. Ndo kuna ni kama unatumia tu kama ni kama tool. Yeah, si tunatumia kila kitu ni mashine, lakini hiyo idea ya kumix zote mbili, alafu tunauza hapo kwa blockchain. So tunalipwa in Ethereum. Ethereum sasa ni cryptocurrency. Niko sure mshasikia kuhusu hizi Worldcoin, kitu kama Bitcoin. Naam, sasa tunauza hizo artworks, tunapewa Ethereum. Naam. Ndio unaweza badilisha sasa kutumia M-Pesa, unaweza badilisha ikuwe kai Kenya shillings sasa kutoka hizo apps. Naam.
Of late tumeguzia sana kuhusu crypto pale, umeizungumzia na kwamba last month tu mapema mapema pale karibu wiki mbili pale zimepita, imekuwa kitrend sana pale katika mtandao. Kuna watu wengi sana ambao wamekuwa scammed pale. Mshikaji bwana alikuwa na do zake pale, ameziachia pale, amezisave pale, amewekeza kule. Baadaye inatokea bwana kwamba mshikaji fulani atule ambaye alikuwa anamfundisha mwenyewe anapotea mara moja, inatokea ni hivyo. Unakuwaje yani?
Sasa hii shida ya cryptocurrency napo online ni security. Cyber security ni kitu watu wanafaa kufunzwa kwanza kabla uingie sasa hii mtandao ya cryptocurrency, kwa sababu ukishapoteza hiyo password yako ni hivyo, tunaweza chukua sasa hii cryptocurrency yako yote alafu aitoe, na kishatoa ni hivyo, huwezi mpata, kwa sababu hakuna government, hakuna regulations zinaweza kufanya utafute mtu na polisi. Kila mtu anajishughulikia tu. Hiyo ni sasa ni athari za
Ikishatokea kwamba pengine umepoteza kila kitu chako na ulikuwa umewekeza pale, inamaanisha kwamba ndo mwisho.
Ni hivyo, ni hivyo.
Huwezi pata chochote kutoka pale.
Anawezi tafuta tuende kwa polisi au report. Kila mtu akona hiyo responsibility ya kushikia sahi assets zake.
Is there anything pengine tuna sign kwamba bwana inakuwaje kwamba kazi yangu fulani ikipotea sifai kukushtaki?
Naam.
Ama inakuwaje, mbona usimshtaki mtu ambaye
Ukisha sign up kwa hizo app, kuna hizo terms and conditions that una keep your own password, you keep your own personal information, you have the responsibility. Ndio wanakupatia hizi private keys. So private keys unafaa kuzikeep very safely. Kuna digital wallet, pia kuna physical wallet unaweza tumia. Ukishahifadhi sahi kazi yako kwa hiyo wallet, ni responsibility yako yani kuihifadhi sahi na keep safe, kwa sababu ukisha sign na umejoin hizo platform, ni hivyo, hakuna regulations, hakuna police, hakuna bank unaweza rudi wakupatie loan. Kila mtu ako responsible for their own assets. Naam.
tayari sana hivi?
Sasa ndio hatari ya.
Kaka brother, kuna wale washikaji fulani ambao pengine ni mara ya kwanza pia wanasikia kuhusu artificial intelligence pia, au inawezekana kwamba kuna baadhi ya watu hawajui, au sio? Pengine tu kwa manufaa yao, ni kitu kipi hiki ambacho unakizungumzia pengine kutoka kwako?
Naam.
Artificial intelligence. Artificial intelligence is the use of machines to carry out tasks that humans would do. So unatumia hizi mashine, una collect data, alafu wanazitrain sa hizi machines kutumia hii data ku carry out tasks, kama tuseme say kutaka mtu kufanya Excel, instead of say mtu kuingisha hizo numbers, automatically machine inafanya hizo tasks. Say tunatumia artificial intelligence for many uses. Kuna for artwork, kuna carrying out business systems. So instead of hiring a whole HR unit, you hire artificial intelligence. So machine naitumia, alafu nalipa subscription. Sai kuna apps kama OpenAI, kuna apps za kutumia web kutengeneza website. Sai siku hizi unatumia website in 2 minutes. Unaingisha tu website for selling clothes, inakufanyia specifications, inakufanyia hata logo, zote tunatumia tu AI. So hii ni uzuri ya artificial intelligence. Watu wenye hawana hizo skills wanaweza bridge hiyo gap na kutumia hizi mashine. So hiyo ni uzuri ya intelligence, yeah.
Uhisi kwamba ni hatari basi katika ajira basi kwa watu, mzee wangu. Nasema kwamba baada ya kuajiri pale mtu unatumia mashini peke yake kufanya kila kitu katika kampuni.
Sai hapo ndo watu wanahofia, kama say artist wanaona kama watu watumia hizi mashine badala ya kutumia say artist mwenye hai yani. Lakini mi na prefer to look at it as in opportunity kwetu kutumia hizi kama tools. So instead of going directly to machine, you have to go to someone who understands how to use the machine. So either way mtanihitaji kutumia hizo machines kutengeneza hizo graphics. Say tuseme kama mi nachezanga posters for NGOs, tuseme kama Goethe Institute. So they come to me, but they need me to know how to use that artificial intelligence. So huwezi enda direct to the machine bila hizo skills zenye nimetumia for over 3 years. Unaona? So although inaweza kuwa threat, because wanaweza direct to the machine alafu wa bypass sahii usanii, naona kama opportunity kwangu kulearn kutumia hizo machines ndo wa go through me to the tool. So hiyo ni uzuri sahii ya ni perspective tu venye unaangalia tu. Naam.
Sasa auhisi kwamba pengine unasema kwamba ni opportunity nzuri sana ambayo vijana wanafaa kuitumia, lakini mbona auhisi kwamba pengine kuna uvivu fulani? Kwa sababu kuna kipindi fulani nimekaa mwenyewe pale chumbani mwangu nikaingia pale katika mtandao nikaandika pale kwamba bwana vipi, nataka kuandika ngoma kama ya Burna Boy fulani. Nikamwambia kwamba nipe ngoma fulani inayokwenda kama ya Burna Boy. Na kama kweli bwana ikanipa pale ngoma, nikaandikiwa pale lyrics, nyimbo fulani tu nzuri, urefu fulani mzuri kwa dakika moja peke yake.
Naam.
In fact less than 1 minute. Tayari ishanipatia pale ngoma yangu. Mimi naingia tu studio kurelease ngoma peke yake.
Kuproduce. Sasa hiyo ni hatari, lakini at the end of the day hiyo talanta Burna Boy ako nayo huwezi replicate. Hakuna machine inaweza replicate hiyo talanta Burna Boy ako nayo. So hata uki replicate sai voice yake, bado tutajua, ah, Burna Boy hawezi sema this and this and this. So bado utashikwa in the end. Na ikikuja vitu za art ama music, ni authenticity ndo ina matter. So at the end of the day tukifind out say we ni fraud, si ni hivyo?
But kumbuka kwamba ile ya Kanye West ilitrend sana kipindi fulani mpaka ilikuwa vigumu sana washikaji kuelewa kwamba kweli bana Kanye West hajatoa kibao na hata hajaimba kitu kama kile.
Naam. Si yeye.
Lakini kila mtu alikuwa anaamini kwamba Kanye West ameachia pale ngoma fulani inapigwa inasikizwa.
Naam. Lakini shida sahii mwenye alitengeneza sahii hiyo wimbo hakuitumia kupata pesa, hata kupata pesa labda alipata recognition, lakini hakuna pesa alipata ama hakuna, there was no, it didn't go to getting shows, hakupata ati concerts, say watu wanamsign, ah, silisha tu hivyo, alipata tu hype, ni hivyo. So hiyo ndio tofauti sasa. Ukishafanya utafiti yako mwenyewe, tunasemanga do your own research hapo crypto, do your own research, find out for yourself. Hata hii kitu ya Worldcoin, lazima ukuwe careful kabla uende tu ukapatia information, especially kitu kama iris scanning. Kabla uende, do your own research, check and see kuna nini wanataka from me that wananipea free money hivyo tu. Lazima kuna catch. So sasa ndo hapo ndo unafaa kufanya utafiti yako mwenyewe. Naam.
Sasa unasema kwamba unafaa ufanye utafiti wako mwenyewe pale, lakini utafiti wako mwenyewe pia kumbuka kwamba ni baadhi ya vitu ambavyo pia vimeandika pale, na mara nyingi sana pia utagundua kwamba watu Worldcoin wenyewe pia, kwa mfano tu, acha tuwatumie wao wenyewe. Kwa mfano kwamba mauzo yao pia wanavyofanya mambo yao, story nyingi sana ambazo zimeandikwa pale ni story ambazo zinawauza wenyewe.
Naam.
Inakuwaje sasa hizi habari pengine unafanyaje zaidi kwa yule mtu ambaye hajui zaidi, habari nyingi zaidi unapataje sasa?
Ningesema utafute sana sana Twitter. Vitu za AI, crypto, sana sana tafuta Twitter. Kuna pages tofauti wanakupatia say both perspectives, si ati side moja tu wanajiuza. Kuna side ya side the truth behind hizi schemes. So ninge recommend Twitter ama pages kama NFT Now, pages nyingine kama Kuna pages Instagram sana sana. Ukienda Google kuna all sorts of information. Hata ChatGPT unaweza search kwa AI yenyewe, inaweza kupatia hata athari za AI. AI yenyewe inaweza kuambia the truth at the end of the day.
Yeah.
So yeah, take your time, do your own research. Utaona sahi hiyo 7K labda sio worth it at the end of the day. Yeah.
Tutumie mfano wako mwenyewe kwa sababu unasema kwamba mwenyewe umekuwa ukiitumia for some time. Athari zipi tayari ambazo umepatana nazo negative kwanza? Tuanze na kitu kipi ambacho umepatana nacho wakati unatumia AI hasa?
Kwangu kama msanifu ningesema shida ni kazi yangu inaweza replicatiwa, kwa sababu wakichukua hii kazi kutrain mashine, wanachukua tu from the internet. Well, how they obtain that information hatuwezi jua how legal it was. We don't know exactly how they found that information. So mtu anaweza replicate style yangu, na style yangu ni unique, but akishatumia machine alafu imechukua aspects of my style, alafu itoe sai artwork yake, inakwanga yake fully, itakuwa his ownership. Hata kama nikiangalia naona, hey, mse amecopy style yangu, lakini kwa sababu ameenda through the machine, inaongelea kama ni kitu legal.
Yeah.
So hiyo ndio shida sahi. Kuna some parts not fully ethical. Inaweza kuwa legal but it's not fully ethical. So hapo ndo tunaona ni kuna debate hapo. So kwa artists tuna feel kama mbona wanachukua kazi yetu alafu wanaitumia tu kwa machine ndio ina replicate kazi yetu, lakini hatupati any recognition, hatupati any payments.
Yeah.
So hapo ndo sasa kuna shida.
Kwa sababu naambia kwamba ni kitu ambacho kinaendelea sana, kinafanywa mahali pengi, ama ni ndio mwanzo mwanzo tu inaingia?
Imekuwa since, ni venye tu sahii wamekuja public fully, imepush sahii, but imekuwa hapo since 2016 2017 imekuwa, lakini sahii ndo na push sahii through apps. Before ilikuwa tu through systems, bado hizo AI zilikuwa. Hata nikitumia Photoshop, AI imekuwa in certain aspects. Ni venye tu sahii wame advance, wamefanya research na sahii wame put out publicly, but wamekuwa wakifanya hii.